Mtazamaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa ni wa baraka, na asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki na asubuhi njema. Na hakika hiyo tu imegharimu tu mkono wake na neema zake, sio kwa nguvu zetu, bali ni kwa neema zake akaweza na kutuamsha kwa siku ya leo. Na hii leo tena tukaweza na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani. Maana ameweza na kujitoa kabisa ili akaweza na kutuinua kiroho kupitia neno la Mwenyezi Mungu kwa asubuhi ya leo. Hivyo basi na wewe karibia katika runinga yako ili tukaweze na kunyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu pamoja kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Mtazamaji wangu, ninakusalimu asubuhi ya leo. Matumai yangu ni kwamba uko mwema, uko mzima na umeamka ukiwa na afya nzuri. Nakwambia karibu siku ya leo ili tukaweze kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Bwana umenipa na hata ukampa mtazamaji. Asante ni kwa sababu ya asubuhi yenye baraka. Asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana ninaenda kulinena. Naomba Bwana likaweze kuwa baraka kwake, na hata Mungu ishie milele likaweze kuwa na funzo katika maisha yake na hata yangu na kila mmoja anayenitazama. Asante Bwana ni kwa maana unastahili. Asante Bwana ni kwa maana umejawa na uwezo. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Neno la siku tutalisoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu kifungu cha 9 mstari wa 33 ifike mstari wa 37. Marko 9 mstari wa 33 hadi mstari wa 37. Neno la Bwana linasema hivi: Wakafika Kapernaumu, hata alipokuwamo nyumbani, akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao, ni nani aliye mkubwa? Akaketi chini, akawaita wale thenashara, akawaambia, mtu atakaye kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote, na mtumishi wa wote. Akatwaa mtoto akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja na wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi. Mtu akinipokea mimi, umpokea, si mimi bali yeye aliyenituma. Neno la Bwana. Lengo letu la siku ya leo, tutanena juu ya kuwahudumia wengine kwa moyo wote, serving others wholeheartedly. Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo, ni kweli katika maisha tunayoishi inafaa na inastahili, na ni kweli ya kwamba sisi huwa tunataka sana kuwatumikia watu, lakini Yesu Kristo alipokuwa anaongea na wanafunzi wake hapa, ni baada ya kwamba alipokuwa akitoka huko Galilaya, Yesu alijua ya kwamba wanafunzi wake walikuwa wanashindana na walikuwa wanabishana wakitaka kujua ni nani ambaye ataweza kuwa mkubwa kwa wengine, ni nani ataweza kuwa kiongozi kwa wengine. Kama vile tunavyojua, ni kweli watu wanapenda madaraka, watu wanapenda kuinuliwa, watu wanapenda kuheshimika, watu wanapenda kuwa wakubwa na hata kuwa viongozi katika idara tofauti. Lakini hapa Yesu aliwatazama na akaona wanafunzi wake katika jani walikuwa wanabishana, wakiulizana ni nani aliyekuwa mkubwa katikati yao, kwa maana wote walikuwa wanataka kuwa karibu na Yesu. Lakini Yesu akaelewa na akajua ya kwamba kutoka katika matendo yao, kutoka ambayo alikuwa nayo, ataweza kuwafunza kutokana na mambo aliyokuwa wanatenda. Hivyo basi Yesu anauliza ya kwamba tulipokuwa njiani, kwa nini mlikuwa mnabishana?
Ni nini ambacho kilikuwa kinawafanya ili mkaweze kushindana? Lakini wakashindwa na kumjibu. Yesu akawaambia kwamba ninajua ya kwamba mlikuwa mnaulizana ni nani atakayekuwa mkubwa katikati yenu. Lakini Yesu akaketi chini na akawaambia kwamba, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Anayawaambia kwamba mtu atakayetaka kuwa mkubwa, atakayekuwa mkubwa lazima akawahudumie wale wengine wote, lakini kwa moyo ambao ni moyo ambao ni wote, moyo wa kujitolea. Kwa maana alijua ya kwamba wote wanataka kuwa wakubwa, wote wanataka kuwa karibu na yeye, lakini lazima mtu akaelewa ya kwamba ukitaka kuwa mkubwa lazima uwe unaweza kuwahudumia wale wengine. Ni kweli ya kwamba kuwahudumia watu, ninajua ya kwamba ni jambo ambalo ni ngumu sana. Lakini mtazamaji, asubuhi ya leo, kama vile neno la Bwana linasema, kama vile neno la Mungu linatuhimiza asubuhi ya leo, unataka kuwa na madaraka, unataka kuheshimika, unataka hata kuonekana mtu wa maana, unataka hata mtu ambaye anaweza kupokea sifa ambazo ni za ukweli, ni lazima ukaweze kuwa mtu wa kuwahudumia wale wengine. Ni lazima ukakubali kuwa mtumishi wa wale wengine, kwa maana kama unataka kuheshimika, lazima wahudumie watu wale wengine. Hivyo ndivyo Yesu anavyowaambia wanafunzi wake, kwa maana alijua ya kwamba anataka madaraka. Unataka madaraka, unataka kuinuliwa, unataka sifa, kuwa mtumishi wa wote, kuwa mtu ambaye ni wa kuhudumia wale wengine, na katika ile huduma ukawahudumie na moyo wako wote. Si ati ya kwamba unataka sifa, si ati ya kwamba unataka heshima, lakini ile huduma ikaweze kuonekana. Hakika huyu mtu anapowahudumia watu amejitolea. Kwa maana Yesu anasema ya kwamba mtumishi wa wote, sio wale wakubwa, sio wale ambao wako na mali, sio wale ambao na wako na heshima zao, sio matajiri, sio maskini, wote ukaweze kuwahudumia, ukaweze kuwatendea mema, ukaweze kuwafikia katika matakwa yao. Kwa maana kuwahudumia watu wengine ni jambo la kiungu. It is godly. It is godly. Kuwahudumia watu ni godly. Hakika ni jambo la kiungu. Kwa maana anayewahudumia wengine lazima awe ya kwamba moyo wake unataka kutenda hivyo. Na ndio sababu Yesu aliwaletea kitoto kidogo akasema. Hivyo basi akatoa kitoto kidogo, akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu anipokea mimi. Yesu anaonyesha mtoto mdogo, kwa maana kuna watu ambao wanaona watu wale ambao ni wa chini sana sio wa kuhudumiwa, watu wale ambao hawana heshima sio wa kuhudumiwa. Neno hili la siku ya leo inatufunza ya kwamba hakuna haja ya kutenga watu wengine. Watu wote ambao unataka kuwahudumia wanafaa mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa maana mfano wa mtoto mdogo katika ile picha ambayo ni kimwanadamu, mtoto mdogo sio watu wengi hawaheshimu watoto wadogo. Wanaona ni watu duni sana, wanaona ni watu ambao hawana akili, wanaona ni watu ambao hawana hekima. Lakini Yesu hapa analeta mtoto mdogo. Kwa nini? Ili watu wanafunzi wake wakaweze kuelewa ya kwamba kuwahudumia watu ni lazima uhudumie watu wote. Hakuna haja ya kuwatenga wengine. Hakuna haja ya kuona wengine hawafai. Hakuna haja ya kuona wengine hawafai kuhudumiwa. Watu wote mbele zake Mwenyezi Mungu wanatoshana. Na hakika wewe mtazamaji, unapotendea watu wengine mazuri, watendee wote. Wachana na mambo ya kuwatenga watu. Wachana mambo ya kuwashughulikia matajiri, kwa maana unaona kuna kitu ambacho utapokea. Biblia inasema ya kwamba watendee wote, wahudumie wote kwa moyo wako wote. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyotaka, ili ukaweze kutenda yaliyo mema. Kuwahudumia wengine ni njia ya kutenda wema usio na malipo. Usitende wema kwa watu ukitarajia kuona malipo. Neno la Bwana linasema ya kwamba tenda wema, nenda zako. Wahudumie watu wote kwa moyo wako wote. Wahudumie watu wote kwa moyo ulio mkunjufu, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Usigoje kusifiwa, usigoje kupokea malipo, lakini watendee watu wote, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba Na mtu akinipokea mimi umpokea, si mimi bali aliyenituma. Bila shaka unavyowatendea watu wengine, kumbe unamtendea Mungu aliyekukomboa wewe. Kumbe unavyotendea wengine mema, kweli unamtendea Mungu aliye hai. Mpendwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo, elewa ya kwamba unavyotenda mema unamtendea Mungu aliye hai. Ukiwakaribisha, ukiwapea wengine chakula, ukiwahudumia wengine katika mahitaji yao, hakika jua ya kwamba unamhudumia huyu Mungu. Auhudumie huyo mtu ambaye unayemuona, bali unamhudumia Mungu. Hudumia watu bila kuangalia hali yao. Ni masikini, mtendee haki. Mtu ambaye amekukosea, mtendee haki, mtumikie huyu, kwa maana Mungu anahitaji wote ambao wanatenda haki. Mungu anahitaji wote ambao wanahudumia watu kwa mioyo iliyo safi. Mungu anahitaji huduma yetu kwa watu ikaweze kuwa huduma ya moyo ulio safi, kwa maana kwa hayo yote Mungu anafurahishwa na hayo. Kwa maana hayo yote Mungu anaona hakika huyu anayetendea wengine anahitaji kuinuliwa. Usione kuwatendea wengine, usione kuwahudumia wengine ni makosa, ni jambo la kiungu. Nataka kukumbusha hivyo mtazamaji, ni jambo la kiungu, na ukitenda hivyo jua ya kwamba unamtendea Mungu. Hivyo basi mtazamaji, wacha neno hili la siku ya leo, unapowaza, unapofikiria katika hili neno, jua ya kwamba ukitaka kuwa mkubwa, ukitaka kuwa wa kuheshimika, hudumia watu wa Mungu kwa moyo wako wote, na hakika ninajua ya kwamba utaweza kuwa baraka, na hata baraka za Mungu pia zitaweza kukufuatilia wewe. Barikiwa na inuliwa, na neno la Mungu likaweze kubarikiwa. Asante, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako la asubuhi ya leo. Neno lako limetufunza jinsi ya kuhudumia watu. Ninajua ya kwamba kuhudumia watu sio jambo rahisi, lakini Bwana, wale ambao wanahudumia wengine kwa moyo ambao ni wa kujitolea wanapokea baraka za kipekee. Naomba ni kwa ajili ya mtazamaji asubuhi ya leo, anapofikiria jinsi ya kuwahudumia wengine, akajua kwamba huduma yake ni huduma kwako. Tupe hata kuwa na kuwahudumia wengine kwa moyo wa kujitolea. Wacha neno hili Mungu ishe milele likaweze kuwa baraka, na zaidi ya yote likaweze kutujenga katika maisha yetu ya kila siku. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Bwana akubariki na uwe siku njema. Asante.
Kuwahudumia wengine kwa moyo wote ukiwa umejitoa. Jitoe kuhudumia na wengine, maana tumeweza na kufundishwa na tukajua ya kwamba kwa yule ambaye anataka ama anahitaji kuwa kiongozi, kuongoza wale wengine, ni mpaka awe mtumishi wa wale wengine, maana kutumikia wengine kuna baraka zake. Na tumeona ya kwamba tunafaa kutumikia na wengine bila kuangalia hata hali ya huyu ambaye ninamtumikia ni gani, yuko katika hali gani. Mtumikie kutoka kwa moyo wako. Ni kama vile unavyomtumikia Mwenyezi Mungu. Tumikia wengine ukitafuta kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Usijali, hata usiangalie nimewahudumia, maneno yametoka yakiwa namna gani baada ya kuwatumikia. Hapana, watumikie ukiona kwamba ni kama unamtumikia Mwenyezi Mungu, kwamba ukiona ya kwamba kuna baraka katika kutumikia wale wengine. Na hiyo ni njia ya kuonyesha mambo ya kiungu katika maisha yako wakati ambapo unahudumia wenzako. Zidi na kutumikia wale wengine kwa upendo mwingi kutoka ndani ya moyo wako, ili Bwana Mungu aendelee na kukuinua kila wakati na aendelee na kupanua hata mipaka yako. Ninakutakia wakati mwema, siku njema, Mungu atembee pamoja nawe na tupatane hiyo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.